I'm called James Njoroge, mkaji wa Karatina, na nataka kusongea vitu mbili tatu in happen in our country that is not making me happy. One, hii kitu anatendeka Raphael Tuju. We all know Raphael Tuju used to be a CS in our country. Na hizo vitu zingine zinatendekea Tuju, mimi kama bona fide member wa ODM, mi naona kama kuna witch hunt hapa. Kuna vile nasema hivyo. Because also the government of Kenya wajai appreciate their leaders. Kama Tuju sahii pela anahangaishwa na government wako hapo na courts pia tuko na nini, because we have three arms of government. We have the legislature, we have the executive now and we have the judiciary. So how comes huyu jamaa mmeenda mpaka koti kustopisha vitu kama hizo na mna bado mnamhangaisha? Unajua tunaona vitu zingine hapa hazifai, na sasa sisi kama watu ODM will consider again renegotiate with the government because if that how the government wana harass watu wao si mzuri. Tuju is just used to be a CS na vitu inatendekea pale kama kuna nini, because Tuju anasema kwamba of course he owed those people loan. I mean, kuna bila walipatia loan na amesema ako willing kupeana nini, kupeana hiyo pesa, and we know very well kwamba money inakuanga medium of exchange, na vitu mnafanyia huyu jamaa si mzuri, na sometimes tuna question hii mambo ya serikali hii. That's why we are not stupid, hatuwezi kuwa fala hivyo. Yes, this guy is just an investor. Ameinvest pale Karen na mtu anakuja from nowhere anataka kuchukua shamba yake. Hatutakubali. Or we can suspend constitution basi, watu wafanye nini? Watu waende vile wanataka. Because Tuju alifuatilia mambo ya nini, alifuata nini sheria. Na kama hao watu wengine hiyo nini, wale wako nayo interest yao wafuatie hii sheria. Kwani watu tunafanya nini hii nchi yetu? Or because if he's coming from a nini, or alikuwa kwa minister wa CS wa former regime, that's why anahangaishwa hivyo. Hatutakubali sisi kama Wakenya vitu kama hizi tendeke. Because what sahii ni Tuju. What if kama mimi ama shosho yangu I invest somewhere, si atafukuzwa? So watu sisi kama Wakenya lazima tuamuke. Na hii government yetu pia kuna shida hapa kidogo. Vitu kama hizi unaanikanika kidogo, unafunika. Unazuia noma because vitu kama hizo kama iko kwa media na this huyu ni former CS wa country anahangaishwa hivyo na nini hivyo. Oh, vinafaa to protect our interest, tunafaa to protect our people. Most of hao walioserve kwa hiyo nini wamekuwa kwa service. So mtu kama Raphael Tuju hafai kuhangaishwa hivyo. Raphael si Burundi. Kama even Burundi au Rwanda wako hapa Kenya au other country, we are not harassing them. Kwani how comes mna harass Tuju? Ama because he's coming from a certain community. We were sometimes tuna question vitu zingine. Hamwezi harass Tuju kwa sababu he's coming from another community. Tuko hapo na wa Burundi, tuko hapo na wa Tanzania, tuko hapo na wa Congo, tuko hapo na mpaka wa Somalia. Yes. Wa Congo wako hapo, they are not harassed. How comes mna single out Tuju? Because maybe Tuju atakumwona sahi, the guy is ako disturbed in a way or the other. So don't take advantage over that guy. So that's why tumekasirika kama sisi wa Kenya and tunaomba hivi. Hii kitu tunampatia all 3 days. Kama itakuwa hivi, Wakenya wote tunaenda pale kwa Tuju tumuombe. We're just going to conduct a nini prayer service. We are going to pray for Tuju. Wakenya wote. Naomba maGen Z tuende huko tuombe. Tunaenda tu kuomba, hakuna kitu kingine. Tuangalie nini iko wapi. Yes. Because ujinga ngine tunaona hapa sasa we tumekasirika sana. So we have to question hiyo system ya hii nchi yetu. Yeah. Because you cannot teach old dog new tricks. You've been disturbing that guy sana. So Tuju sahii ako disturbed na is going nowhere. Kama pia alipata hiyo kitu ama hiyo property alipata na through good means, hatutakuwa hivyo. That's why Wednesday tunasema Wednesday tuna declare all Kenyans wote wale wa Gen Z, tunasema sana sana energy, Gen Z wako na energy. All Gen Zs will go pale on Wednesday, wanaenda kuomba tu. We are just going to pray for Tuju. Hakuna kitu kingine. Yeah, we are just going to pray for Tuju apate right yake ama apate haki yake mkipenda hivyo. So because tumesuspend vitu mingi sana. Tuju did it best. Kama unamchukia hiyo ni yako. Yes. So that's why tunasema hivi on Wednesday all Kenyans tunaenda pale kwa Tuju kumwombea. Kwa hayo machache nasema thank you so much, may God bless you. Kitu kingine nataka kuongea juu yake, what's happening in our hospitals. Because sana sana hii kitu tunatendekea Nairobi Women, Nairobi pale hospital. Unajua tumeshindwa what's happening in our country. A whole doctor, nimeona leo doctor anaenda kushikwa kama unprofessional. Vile unaweza chukua, unaweza shika chokora in street. Ah, hapana, that is not, we are living in a mature democracy. Na vitu kama hizo ndio inafanya to question even the regime, because mtu kama doctor who is handling patient, hata nani, hata mimi ama shosho yangu ama whoever akikuwa mgonjwa anaenda pale kwa doctor, unaenda kushikwa doctor unapeleka kwa cell na hakuna nini. Mtu kama doctor nafaa vile ikuwa tu someone anakuja kwa police station ama kuja kwa DCI andike report na rudi kwa job, because those people, those are, we call them essential people, they are giving us essential services.
Huwezi suspend ati doctor ngojiwe ako kwa cell na hajaifanya kitu mbaya. Yes, ungoje doctor aende kwa cell alafu no, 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 no. Kenya ni kama kuna shida. We just have to question this kind of character because kuna vitu zingine hatufai kusikia hapa Kenya. Yes. So mimi nasema hivi, hiyo mambo ya doctor pale kushikwa nini, najua kuna new nini hapo, hiyo ni kama iko under receivership na kuna wao watu wamekuja kununua shares hapo, so wanataka kusabotage other people. Will not allow that. Yes, kama kuna kitu shida pale weka peupe. Yes, kwani unaficha hiyo information pale doctor unashika tiko hivyo, kwani ni bangi? Tuambie tu kweli what is happening there because sisi wa Kenya we are so concerned. We are the taxpayers. Yes, because huwezi kupenda kitu kingine. For just example, kitu kingine hizi information yote hizi hapenia president na tunyamaze. Tutaongea. Na pia hiyo ya Nairobi Hospital pia lazima pia tuulize. Huwezi harass our doctors hivyo, ni kama kuna kitu wanafanya kitu mbaya. Hii, kama kuna shida they have nini, kuna channels, kuna procedure, kuna law. We cannot operate as if we are in the jungle. So that's why mimi nasema hivi, Wednesday tukitoka kwa Tuju pia pale tutakuja kuombea doctors wetu pale Nairobi Hospital. Tukitoka kwa Tuju kuombea Tuju, tunakuja pia kuombea madaktari. Yeah, because Kenya hii Kenya yetu inataka maombi. Yes, na kwa hayo machache nasema thank you so much. May God bless Kenya.